Naam, karibu kwa taarifa kamili. Serikali imeanza kuweka mikakati kabambe ili kuhakikisha mrithi wa Rais Mwai Kibaki anaapishwa hadharani kwenye hafla murwa isiyo na kifani kuambatana na katiba mpya. Mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia amesema serikali itatafuta ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali katika sekta ya kibinafsi na hata kimataifa ili kupokea mawaidha ya busara ya jinsi ya kuandaa sherehe hiyo ya kukabidhi mamlaka ya urais. Inspekta mkuu wa polisi naye David Kimaiyo ameeleza kamati ambayo inashughulikia utaratibu huo kwamba bustani ya Uhuru haitafaa kwa shughuli kama hiyo.
Mkuu wa utumishi wa umma amezungumzia matayarisho ambayo serikali inafanya ili kumwapisha rasmi mrithi wa Rais Mwai Kibaki. Kulingana na katiba, sherehe ya kumwapisha rais sasa lazima ifanyiwe hadharani ambapo wananchi pia wataalikwa kuhudhuria. Kufuatia sintofahamu na mgogoro ulioandama matokeo ya kura za urais mwaka 2007, Rais Kibaki aliapishwa halahala katika ikulu ya Nairobi. Aidha, kwa mujibu wa katiba sasa marais watakuwa wakiapishwa rasmi hadharani na sio katika ikulu. Katiba inaeleza bayana hata iwapo kutakuwa na mshindi wa kura ya urais kwa awamu ya kwanza, mshindi hawezi kuapishwa mara moja licha ya kutokuwepo pingamizi hadi siku 7 zitimie baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza kama mshindi.
Yesterday, when the High Court was able, the Constitutional Bench was able to hear 13 applications and give the rulings all on the same day. So the judiciary is in fact ready. We've learned our lessons. Nothing will wait. So if anybody is planning to use the judiciary to delay matters, it won't happen. You better appear and ready to argue, because tomorrow you'll get the ruling.
Kumekuwa na mpangilio mbovu katika hafla mbili za kihistoria humu nchini ndani ya kipindi cha mwongo mmoja ambapo utovu wa nidhamu umeshuhudiwa. Wapiga kura walipomzuia Jogoo kuwika na kumkabidhi Rais Kibaki ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, maafisa wa polisi walishindwa kuzuia umati kukaribia jukwaa kuu. Hakukuwa pia na utaratibu kabambe wa kumkabidhi mamlaka rais mteule wakati huo Mwai Kibaki. Wakati wa kusherehekea katiba mpya, hali ya mshike mshike pia ilishuhudiwa kwa kukosa mpangilio maalum. Hata baadhi ya watu walidinda kuondoka kwa viti vilivyotengewa wageni mashuhuri na waalikwa. Serikali inasema wakati huu inapanga kuwa na sherehe ya kufana.
We work with the private sector to ensure that we conduct a very, very top-notch, high-level swearing in ceremony. If it requires that we bring in experts from outside government to help us improve on standards and other protocols, that will be done.
You'll see that even the Inspector General has clearly advised the committee that Uhuru Park is not a good venue.
Wagombeaji urais wanane ambao tayari wamepewa idhini ya kuwania urais na tume ya uchaguzi pamoja na wagombea wenza watapewa ulinzi na serikali wakati wa kipindi hiki cha kampeni. Idara ya polisi pia imetoa onyo kwa wananchi watakaochochea au kufanya fujo wakati wa kampeni.
We are going to be very firm on the ground and ensure that those who commit atrocities of crime against human beings will be dealt with in accordance with the law. We have referred several judges in such a way that it's only required your name and then the serial number of the file, and then we take you to court.
Patrick Amimo, KTN Leo.